China imesema itatoa dola bilioni 2 katika kipindi cha miaka miwili kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, wakati huu ambapo Rais Donald Trump ametangaza kupunguza ufadhili wa shirika la afya ulimwenguni WHO. Hayo yamesemwa leo na Rais wa China Xi Jinping katika mkutano wa WHO akielezea jitihada za nchi hiyo katika kukabiliana na janga la corona. Awali wanachama 27 wa Jumuiya ya Ulaya na nchi zingine walitoa wito wa kufanya tathmini huru ya majibu ya awali kwa WHO, waelezee uzoefu na somo walilolipata kupitia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Katika hotuba yake mbele ya Baraza la Afya Duniani, Rais Xi Jinping amesema China imeshatoa takwimu zote muhimu kwa WHO kuhusu kuzuka kwa ugonjwa huo, ikiwemo matibabu na namna ya kuudhibiti. Ameongeza kuwa wamefanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wao kusaidia na kuunga mkono nchi zenye uhitaji. Veronica Mapunda, Kwanza TV.